Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa jina naitwa Asha Hassan Msangi, jina maarufu Mama Nakio. Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo, niko Kahama mjini, ambaye kama mama nimeanza uchimbaji sasa hivi nina miaka kama 5 hivi tangu nianze. Kwa kweli kupitia uongozi wa Mama Samia ndipo mimi nilipoanza kupata mafanikio. Maana kupitia uongozi wa Mama Samia niliomba umeme tangu mwanzo, lakini sikupata mafanikio. Ilivyofika uongozi wa Mama Samia, akaja meneja hapa, kwa kweli alinisaidia sana. Akaniletea umeme mpaka mgodini. Kwa hiyo kikundi changu kinaitwa kikundi cha Manda. Ni kikundi cha wanawake wengi, wanaume wako kama watatu tu. Wengi ni wakina mama. Kwa hiyo hiki kikundi kinaongozwa na mimi mama mwenzao. Kwa hiyo katika uongozi wa Mama Samia kweli tunafurahia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, na mwaka 2025 tunaomba kina mama tumchague kwa kishindo, pia wakina baba. Maana mama kweli kazi anaweza na ametusaidia sana katika uchimbaji. Kulikuwa kipindi ilikuwa watu wanakimbizwa kimbizwa, lakini sasa hivi tumetulia mpaka sisi kikundi cha Manda cha kina mama tumejenga fensi, tunafanya kazi kwa uhuru kabisa. Sasa ninachoomba Mama Samia, pamoja na hayo kajitahidi, tunafanya kazi kwa uzuri, lakini vitendea kazi ndio viko duni. Kama ikiwezekana basi tusaidiwe vitendea kazi ili wakina mama tusonge mbele. Ngaja ameshaanza kusaidia wamama wengine, lakini kwenye kikundi chetu cha Manda bado haijatufikia. Na katika kupewa leseni, kwa kweli sasa hivi Mama Samia yuko vizuri. Leseni tunapata, kila mmoja anayehitaji leseni anapata leseni. Na nashukuru uongozi wa Kahama, uongozi wa madini. Kwa kweli ukienda madini pale viongozi wao ni watu wazuri sana. RMO anakusikiliza, kila mtumishi ukifika madini unasikilizwa, unataka nini? Nataka hiki, nataka hiki. Labda naomba kitalu. Saa hiyo anatoa mtu, unaenda kupimiwa, unakabidhiwa. Kwa kweli mimi tuna kikundi cha Manda tuna leseni tu za kutosha, na bado nyingine bado tunatakiwa tuzilipie. Kuhusu kufutwa kwa hizo leseni tumeshukuru sana sisi wazawa wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo, ili tupate nini? Tupate ajira. Kama sasa hivi vijana wengi wako katika uchimbaji, wamepata ajira. Ingekuwa kama sio uchimbaji kwa kweli, wale wanaoitwa sijui wanapitaga mitaani wanajiita kikosi kazi sijui, ingekuwa ni vurugu mechi mtaani, ingekuwa hata ukipita na pochi wananyakua. Lakini kwa sasa hivi wote wengi wako mgodini, na kweli maendeleo yanaonekana, maana utakuta wachimbaji ndio hao, utakuta anaweza kujenga gorofa, utakuta ni mchimbaji. Ukiona tu nyumba nzuri nzuri utakuta ni mchimbaji. Kwa hiyo kupitia uongozi wa Mama Samia kwa kweli mambo yanaenda vizuri tu, hamna wasiwasi. Na mimi kwa kweli naomba tumchague Mama Samia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Aendelee kuongoza, maana hana kasoro yoyote. Na ukisikia mama amepewa uongozi anafanya vizuri sana. Maana kwanza wakina mama huwa wanajiamini mno, na akifanya kitu kimenyoka, hana chenga chenga wala hana kudanganywa. Akisema tunataka twende hivi kweli, twende hivi kweli, ataenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naomba mama tumpe kura zote za ndio. Tusisite wakina mama. Atuongoze, tuendelee haya maendeleo aliyotupa haya ayaendeleze mpaka 2030. Na bado tuendelee kumchagua tu mpaka aseme mimi nimechoka, nimetosha. Aendelee tu. Wakina mama na sisi tumepata Tanzania. Kwanza tufurahi, kama mimi nimefurahi sana. Yaani hata nalala usingizi nikisikia tu Mama Samia anaendelea kuongoza. Kwanza nilijua kwamba labda anaweza akasema hapana amechoka, lakini anaendelea kuongoza, anasema nguvu anazo. Na mimi nimepata nguvu kupitia Mama Samia, nikasema kama mama kwa kweli na mimi nitajitahidi kuongoza hiki kikundi cha Manda. Kwanza mimi ni kiongozi kwenye ushirika, ni mwenyekiti wa ushirika wa hapa Kahama.
Na ni kiongozi wa kikundi cha Manda. Kwa hiyo napata nguvu kupitia Mama Samia anavyopiga kazi, na mimi nasema kumbe tunaweza. Basi napiga kazi kweli kweli, na wanaume nao wamekubali kabisa kwamba kazi naiweza. Na hata kwa Mama Samia wanaume wamekubali kwa kweli kazi anaiweza, hamna kazi anayoshindwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mama Samia, tunaomba aendelee, na viongozi wa madini hapa Kahama, RMO na timu yake tunaishukuru sana. Kwa kweli anafanya vizuri. Anafanya vizuri na anasimamia kweli kweli, hana mchezo. Ukileta mchezo anakufuata, bwana we vipi? Mbona unaenda kona kona? Anakunyosha tena, anakuelimisha na anakupa na msaada kwamba twende sehemu fulani, nenda kajifunze. Kama mimi mwenyewe kaniita, anasema mama, nitakupeleka sehemu fulani ukajifunze hiki na hiki na hiki, maana hizi mbinu na nini miundombinu unayotumia sio mizuri sana. Kwa hiyo nitakupeleka sehemu ukajifunze. Kwa hiyo nafurahia kama kiongozi anakuita na kuambia uende sehemu akupeleke ukajifunze. Huyo si ndio kiongozi tunayemtaka? RMO Kahama kwa kweli yuko vizuri sana. Tunamshukuru sana kwa uongozi wake.